Team ya Tanzania.
Pondamali, naomba unipe short story ya Africa Cup of Nation ambayo ulishiriki kidogo, angalau tupate raha.
Sawa, najua nikielezea kwa virefu itakuwa magrupu itakuwa hadithi ndefu sana, lakini kwa kifupi chake mechi ile ya mwisho kabisa ilikuwa kati ya sisi na Zambia, sababu Zambia naye alikuwa ameshinda game nyingi na sisi vile tulikuwa tumeshinda game nyingi.
Ndiyo.
Atakayeshinda hapo ndio ataweza kupata chance, kwa sababu anapita mtu mmoja tu. Kwa hivyo tukapita sisi Tanzania, tutoka draw na Zambia kule 1-1, na hapa nyumbani tulishinda 1-0. Kwa hivyo 79 ndio tuliqualify kwa kwenda mwaka 80 Lagos, Nigeria. Kwa hivyo mashindano yale ya Lagos Nigeria, Tanzania tulicheza mwanzo na mpaka sasa hivi hatujacheza tena. Labda saa nyingine vijana tu wajitahidi na wapambane wapate nafasi kama zile tulipata sisi, tukawakilisha nchi yetu ya Tanzania.
Sasa tumesikia kule Zambia kuna mtaa umeitwa jina lako Pondamali Street. Je, ni kweli hizi habari?
Hizi habari ni kweli kwa sababu la kwanza, cha kwanza humu ndani ya Yanga tulikuwa na makocha kutoka Zambia wawili. Kuna George Lwandamina na huyu Mwandila. Kwa hivyo wote, hata George Lwandamina aliwaambia wachezaji wa Yanga mazoezini Uhuru, akasema huyu pale Zambia chama cha mpira, hata kwenda ku Google ndani ya kompyuta, nenda ka Google bwana, basi ukifungua tu Federation of Zambia utakuta inatoka Pondamali Street. Hiyo kitu hicho kitu kipo na mwalimu alikuja akakiongelea, tuko na Yanga pale Uhuru katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kitu kweli kipo.
Swali langu la mwisho, unaweza ukatuelezea kwa nini hawa vijana wetu mpaka sasa hivi hawajafikia level ya kufika Africa Cup of Nations? Sababu ni nini?
Maandalizi ya zamani na sasa hivi naona kuna tofauti. Sasa hivi wanasema kweli labda mahela tunayo mengi, lakini maandalizi tofauti. Sisi kabla ya kuingia mashindano haya ya kuqualify, kwanza kabla ya kuanza ya mashindano yenyewe tulitoka tukaenda nje. Walituchukua national team ya Tanzania, na kipindi hicho nadhani ilikuwa inalipiwa na serikali, sio hela walikuwa wanapata wapi, lakini wakatuchukua wakatupeleka Ujerumani Mashariki. Acha sasa hivi Ujerumani zilikuwa ziko mbili, kuna magharibi na mashariki. Hasa tulikwenda Ujerumani Mashariki kwa kempu ya mwezi mzima. Unaona, alafu tuvarudi kabla tujacheza hapa tukaenda kucheza Bulgaria. Bulgaria tukaenda kukaa pale kwa muda wa wiki mbili. Kwa hiyo tukaa mwezi mmoja Ujerumani, wiki mbili Bulgaria. Alafu tuvarudi hapa tulipopata chance ya kuqualify tukapelekwa Mexico. Kwa hiyo tulitoka direct Mexico kuingia Nigeria. Kwa hivyo maandalizi yalikuwa mazuri sana. Sijajua kama sasa hivi timu za vijana kama zinaweza kupelekwa au timu kubwa ikapelekwa kama Mexico au ikapelekwa Ujerumani, sijajua. Lakini sisi zamani tuliwahi kupelekwa Uchina, tulishawahi kupelekwa Urusi, tulishawahi kwenda Brazil na timu ya taifa. Lakini sasa hivi sijajua maandalizi yake yanatofautiana na ya kwetu. Ingawa sasa hivi kuna hela nyingi kuliko enzi zetu sisi ilikuwa hakuna hela.
Okay, unajisikiaje kushiriki Africa Cup of Nations mpaka sasa hivi?
Mimi nasikia ufahari kwa sababu hata nikifa nitakuwa nimeacha history katika nchi. Na kingine sio hicho tu, nimeona faraja kwangu. Kingine ukenda katika kuna baraza la utamaduni, mimi wamechukua picha yangu ndio wameiweka mle, iko ndani, watu wakaenda kutembelea hapa. Kuna kambi moja ya wizara ya nini sijui pale, wachezaji wa zamani zamani wengi wapo, kina Chuma, kina Kitwana, kina nani. Basi mimi jina langu liko pale. Kwa hivyo vivyo nimeona ufahari jina langu kuliona pale. Siku moja national team tulikwenda kutembea katika zile tour zao kwa wametuandalia. Mimi nikamuuliza mfanyakazi mmoja, mbona jina langu hapa lipo na wenzangu waliocheza nao wote hawapo? Wakasema wenyewe serikali ndio wamechagua jina lako wakaweka hapo. Kwa hiyo basi nikaona wewe ufahari mwingine huo, kama ukiwa unakumbukwa.
Sasa unawaambiaje new generation hii hawa masters wa sasa hivi? Unawapa ushauri gani?
Hata mimi kikubwa ninachowaambia wapambane, kwa sababu mpira sio lele mama, huwezi kushinda kirahisi rahisi. Wafanye mazoezi magumu, wajitume, wapambane. Mimi naamini kabisa, kwa sababu sasa hivi wanao masponsa wengi, wakipambana wanaweza kupata faida kubwa na kuletea sifa nchi yetu.
Asante sana Pondamali, nakushukuru sana kwa kutupa faida ya miaka hiyo ya 80. Asante sana, asante sana.
Asante, na mimi nashukuru. Asante sana. Asante.